Kwanza tulie ubonge na sisi, mama wako anakupenda jamani.
Hapana, udema hawezi nifanyia hivi time
Cheki, huyu ni mama wako
Nisamee
yote.
anakupenda jamani, mimi
3
tu aki, tafadhali
nakwambia.
years mazee bro, hata kama ni wewe.
nisamee,
Ah ah, mimi sitaki, hata sitaki kumuona huyu.
Cheki, you have to cool down kwanza tuongee kuhusu story.
Ah ah, sitaki
Cheki, cheki bro. Huyu ni mama wako unampenda vibaya zaidi.
Nisamee
tusikosane.
Tafadhali.
tafadhali.
Anything.
Babe, aki nisamee, nisamee, nakuomba unisamee.
Mbona usimsamaje?
Aki nisamee babe.
For real, for real tu. Mbona usimsamee?
Nisamee.
Mbona usimrudie hapo hivyo msamee for real?
Babe, nakuomba unisamee.
Mbona usimsamee?
Ah ah.
Wallahi, huni demu amebeg.
Enda ukae na yeye.
Wallahi cheki, cheki bro. Huni demu amekubegia. Wallahi huni demu amekubegia wallahi. Huni mama kwako.
Bro, tusikosane na wewe, tusikosane na wewe.
Huni mama kwako. Mimi tunakwambia ukweli, huni mama kwako.
Tusikosane na wewe.
Huni mama wako. Mimi nakwambia tu ukweli, huni mama wako anakupenda.
Nimekwambia tusikosane na wewe.
Unawezaje wallahi tena nakwambia tu ukweli wallahi tena mrudi.
Tusikosane na wewe bro. Tusikosane na wewe.
Huni mama wako anakupenda vibaya zaidi. Mbona usimrudie for real?
Nimesema usimfuate tena, umesikia?
Mbona Hello, hello, hello guys, it's your boy Moha and this is the Moha Classic TV. And guess what? Today we have your amazing, amazing show. By the way, nimesema lazima ni sanitize hizi mita. So, nimekuja kufanyia Brighton Thee PL kitu inajulikana kama couple loyalty test, mtaa fulani inajulikana kama Fedha hapa hivi. So, ataangalia ama dem kama wana cheat ama au machali wana cheat zaidi huko hivyo kwa street. So, guys, keep on subscribing, commenting and sharing to our videos. Tufike pale hivi 100K na Mwenyezi ako juu atazidi kubariki zaidi ya sana. So guys, sijui naona wanadada fulani wametoka hivyo church, wengine wametoka sijui wapi, sijui kama director gusonga hivi. Eh? Ni ajeni cheki. Ni kam. So naona wanadada wanatoka 2 by 2 kwa hivi fedha, nataka kujua kama wanapenda hizi vitu ama itakuwa aje. So guys, acheni tufike pale hivi tuzidi kuchangamka zaidi. Sijui mimi nitapita na nani. Director, make sure uko nini? Natoka? Fike zaidi. Ti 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 ti. Ni ajeni.
Poa.
Naitwa najulikana kama Moha pale hivi. Sidhani kama ushaniona.
Hapana, sijai kuona.
Okay, sidhani kama nimekuwa approach weird. Nafanya kitu inajulikana kama couple loyalty test. Sijui kama ushaiona.
Eh, nimewahi sikia.
Unaisikia? Naona unatabasamu pale hivi na mpenzi wako jamani, nakwambia.
Eh,
Unatabasamu. Si naweza enda hapa hivi kando tafadhali tuongee kidogo tupige story. Niko na kamera, najua nafanyanga hiyo kitu inajulikana kama couple loyalty test. Naweza enda pale hivi tuongee kidogo kidogo story moja mbili tuone kama mpenzi wako anaweza kuwa anakudanganya chini ya maji kama ujui. Unaonaje mwanadada?
Ni sawa, iko sawa, tunaweza ongea.
Unaonaje? Tunaweza fanya? Tuseme tu hapa hivi tu.
Ningeomba kwanza unielezee kidogo juu ni kama sijaielewa hiyo ni.
Okay, tunakujanga hapa hivi kwa streets tukipata mtu ako na mpenzi wake pale hivi tunafanya kitu inajulikana kama couple loyalty test. Tunaingia kwa simu yake, tuna sanitize, tunaona kama anaweza kuwa na kucheat ama kucheat, unaelewa? So hiyo ndio kitu si tufanya pale hivi. Na anaweza kuwa na kucheat pale hivi na ujui, that's why niko hapa hivi nikuwekea mambo wazi. Unashikanga simu yake pale hivi.
Ah, huwa sishiki.
Ushike, sitaki tuongee tu kidogo we nawe, tumuliko tu kidogo tuongee, ama unaogopa kamera?
Hamna shida. Hamna shida.
Sawa.
Kuja hapa hivi tuongee tu kidogo.
Haya.
Yeah. So nimekutoa hapa hivyo juu ya commotion ya watu, tukuje hapa hivi. So unajulikana kama Moha, unajulikana kama nani?
Shakila.
Shakila.
Mimi naitwa Gilbert.
Gili. Hey, Gili naona pale hivi mlikuwa mnatabasamu jamani, mlikuwa mnaenda wapi?
Kwa tumetoka kanisa.
Au umetoka kanisa pale. Hey, hapo niko na couple moja inajulikana kama hao ni church family, naweza ita church family, yeah.
Tunaenda nyumbani.
Yeah, so mlikuwa mnaenda nyumbani sasa hivi.
Eh.
So mi nimekusomisha hapa hivi nifanye kitu inajulikana kama couple loyalty test. Unaona aje?
Simba unaweza fanya sasa.
Si mbaya, si ndio?
Eh.
Acha nikuulize swali moja pale hivi. Unamwamini mpenzi wako?
Kuwa namwamini na nampenda sana.
Oh, unaamini unampenda sana.
Eh.
Unamwamini mpenzi wako?
Eh, namwamini, nampenda sana.
Oh my days. Fanya hivi, muhug pale hivi tujue kama unampenda pale. Muhug vizuri wewe nawe. Nakwambia mapenzi inanoga huku jamani, nakwambia mtu fulani inajulikana kama Fedha. Watu wanapendana pale hivi zaidi ya sana. So hata kusimama hapa hivi katikati yenu nyinyi wawili mapenzi hawa, nifanye kitu kinajulikana kama couple loyalty test. Kuja juu hii magari. Jamani leo tunasumbuka, aisee nakwambia.
Hamna shida. Unajua tulikuwa tumesimama njiani pia.
Tunasema jiani pia. So Ngoja hii ipite, cameraman wangu akuje. Njoo huku hivi tu sanitize hawa wapenzi wawili jamani nakwambia. So, simnipe tu time nisimame hapa hivi kando yenu kidogo, then tuongee baadaye. Unaonaje? Iko fresh?
Iko fresh.
Uwanja, jamani nakwambia uwanja ni yangu hapa hivi fedha nimekuja katikati ya wapenzi wawili pale hivyo wanapenda vibaya zaidi ya sana. Nimeona pale hivyo wanapigana. Mapenzi yananoga jamani nakwambia. Sinisaidia simu yako, nasaidia simu yako pale tu sanitize jamani. Saidia. Unakaa ukataa nayo. Kwani umefanyia nini simu yako? Shika hii na ushike hiyo. Sasa tukiwa hapa hivi tunafanyanga hiyo kitu inakuwa fresh barida pale hivi. So tunafanyanga hivi, tunaingianga kwa hii simu tunaangalia kwa messages, tukitoka kwa messages tunaenda hapo hivyo kwa WhatsApp, tukitoka WhatsApp kama kuna imo jamani, tunaingia himo tunachafua vibaya zaidi, unaona? Tunaingia himo tunachafua vibaya zaidi.
Ni sawa, haina shida.
Yeah, so sijui tutaanza wapi.
Anza na yangu, mimi niko tayari.
Uko wili. Tuanze na yako.
Anza na yangu.
First lady.
Men first.
Yeah.
Okay, acha tuingie hapo hivyo kwa messages tuone pale hivi. Jamani uko na mwanadada mrembo nakwambia jamani. Au ungefika kitambo? Dogo mwange kwa hapo.
Hapo nilishapita.
Hapo ushapita. So jamani nakwambia uko na mwanadada mmoja amerembeka zaidi ya sana. Dogo. Wanaume nakwambia hapo hivi like wanasumbua.
Niliangukia ama niliangukiwa?
Jamani nakwambia hivi yule angukia videdri juu ukiangalia. Hadi sifai kuongea.
Usiongee.
Sifai kuongea. So sijui tutaianzia wapi, but let's acha kwanza tuanze na hii simu. Mmedate kwa muda gani kwanza? Hebu tuanzie hapo hivyo. Tusikimbilie sana kwa simu tupate mnachezana pale hivi chini ya maji nakwambia. Mmedate kwa muda gani?
So far tumekaa kwa miaka kama 3 hivi sasa.
Miaka 3. Oh my days. Nakwambia pale hivi hao wapenzi ni ukweli ama kuna venye wanadanganyana?
Ni ukweli.
Ni ukweli. Mmedate 3 years.
Eh, yeah.
3 good years.
Yeah.
Wah, jamani mimi sisemi kitu pale hivi, miaka ni 3. Nakwambia miaka ni 3 jamani, na sijui kama watakuwa faithful ama kuna venye watadanganyana. Acha tuende hapo hivyo kwa ground tuone venye mambo itakuwa. Si ni sawa?
Ni sawa.
Sisi tuingie hapo hivyo kwa simu tafadhali jamani.
Nilisema tunaanza na yangu, so naweka password.
Acha tu sasa utamwekea tu password peke yake, atuingia pale hivi tuchambue vibaya. Kwa relationship yenu kwa hizo miaka 3 umepata mtoto ama bado hakuna mtoto?
Bado hatuna haraka.
Oh, bado una haraka.
Hatuna haraka.
Bro, bado unataka kucheza kama wewe pale.
Sasa hii maisha ni ngumu, lazima mtu unajipanga kwanza.
Wewe cheza kama wewe bana. Hutaki kumzalia?
Ah, si sahi.
Oh, si kwa hii muda.
Eh,
Okay, ni sawa basi umemwekea.
Nishaweka ndio hizo.
Sasa wewe, mimi simu nitasanitize. Sasa ni wewe, unapata ngai simu?
hapana.
Aje kupe simu.
Hajai nipea.
Hapo hivyo kuna siri jamani. Mbona umpeange simu aichambue na ni mwanadada wako unampenda?
Hakuna siri, ni venye sometimes ni vizuri kurespect vitu kama hizi gadgets, kuavoid maneno mingi pia kama iko, unaona.
Ni kweli. Ni kweli. So nataka kuuliza swali moja pale hivi. Ukipata mwanadada wako akikucheza pale hivi utafanya jambo lipi pale?
Lazima nijiulize maswali na lazima pia nikasirike juu si kitu na expect, unaona.
Ni kweli.
Juu ni mtu nimemwamini hiyo miaka yote 3, si ati ni chache vile.
Ni kweli. Ni kweli. Ukipata jamaa wako pale hivi anakucheza utafanya jambo lipi?
Nitakasirika kwa sababu nimemwamini kwa muda mrefu. Yeah.
Umemwamini muda mrefu.
Eh.
Jamani mimi sisemi kitu pale. So acheni tuingie direct kwa hizi masimu tuichambue chambue tuone kama wako faithful jamani. Tukipata wako faithful jamani, tunaenda hadi tunapika kitu inaitwa lunch, tunakula kwa ndio. Ama wewe unataka kunikaribisha?
Ah, kabisa.
So tuingie hapo hivyo kwa messages teke teke, tuchambue chambue hiyo simu. Uko kwa messages?
Eh, niko kwa messages.
Aya, ingia hapa hivi kwa messages. So, umemsave nani up mpenzi wako jamani? Umemsave nani?
Kama queen.
Queen. Jamani nakwambia wewe ndo queen jamani, eh? Awe furahia bana hadi mhug hai. Kuseviwa queen si mchezo. So jamani ameseviwa queen pale na hiyo story nyingine. Okay, ni sawa. So tuingie hapo hivyo kwa queen teke. Na mbona jamani hujampin ama messages wangu upiniwi? Acha tuingie hapa hivi. Simu yako kuna queen. Kuna Eliza. Kuna mwanadada hapa anajulikana kama Eliza bro. Acha tu nikushikie simu nikusomee tafadhali. Kuna Eliza. Okay, good morning. Are you coming for a job? Kuna mwanadada anajulikana kama kuna Doreen. Doreen ni nani jamani?
Doreen ni secretary.
Wa job.
Anakuanga secretary wa job huko.
Yeah, anakuuliza mambo na job na unaweza kuwa una mcheat na Dorina ajui pale, eh? Na secretary, eh?
Hapana, siwezi fanya hivyo juu secretary tunakuanga tu that open, tunaulizana stories za job, kama labda umefika mapema, umefika late, mkave, vitu kama hizo.
Hmm? Uh-huh. Ni kweli. Oh, mkabe hapo job.
Anaweza chelewa, umshikie kidogo.
Kuna Kuzo Chantel, Kuna Christine pale. Christine ni nani jamani?
Christine sister yangu, hata yeye anadhani anamjua.
Christine anasema mbona hujakuja ushago nini nini. Unajua Christine?
Eh, namjua.
Ni nani kwake?
Ni sister yake.
Oh, yeah, mbona hujakuja ushago? It has been long. Eh? Huyu ni sister yako. Kuna Vanessa pale. Vanessa na amepiniwa na mawe ya love na kuambia jamani. Ah, da sisemi kitu hapa hivi. Vanessa ni nani jamani?
Huyo ni sister yangu mkubwa, Christine ndo kadogo.
Oh, huyu ni sister yako mkubwa. Na umempin nakwambia Vanessa hapa amepiniwa na maua ya love jamani nakwambia. Ah, love.
Na mbona ni sister yako na umempina maua ya love?
Hebu kwanza tuingie tuone kama ni sister yake jamani, unaweza kuwa si sister yake pale.
Yeah.
Unaweza ingia tu, hamna shida.
Mom anakwambia yesterday could be back. Good morning bro. Ah, huyu ni sister yake jamani, we nawe.
Ni sister yake.
Huyu ni sister yake we nawe jamani, nakwambia na nashuku.
Ya kwanza kunishuku mapema we.
Hapa hivi kuna Faith. Kuna Faith za kunyamaza. How have you been? Faith ni nani jamani?
Huyo hata tuongeangi sana, rafiki.
Hmm?
Rafiki tu pale kazini.
Unajua Faith?
Simjui.
Ha?
Simjui.
Faith naona hapa hivi anamuuliza umenyamaza sana pale.
Mm.
Akamuuliza, last time niliongea na sis yako akaniambia you are still in that job. Ah, mimi nakwambia jamani hakuna kitu mbaya jamani, we nawe. They are talking more about jobs. So acha tuingie hapa hivi WhatsApp teketeke tukimalizia.
Mm.
Niwekee password tafadhali ya WhatsApp tukimalizia malizia. Ah, usifute kitu bro, nakwambia jamani, nakuaminia jamani.
Hakuna kitu navuta, naweka password.
Ka password peke yake jamani. Unataka usearch hapo hivyo juu umepiniwa we nawe.
WhatsApp.
Umepiniwa. So we ni queen.
Eh.
Nataka usearch hapo juu babe, jina babe ama nakupenda pale hivi.
Ai.
Jamani hadi unatetemeka hadi simu yenyewe huwezi shika na mkono jamani. Ah, da.
Amekawia bila kuishika.
Na sanitize wapenzi wawili hapo hivyo wametoka kanisani jamani na wanapendana zaidi ya sana pale. Ingia hapo hivyo. Umeona love?
No.
Hakuna love. Okay.
No.
Love queen, queen, baby I love you queen, baby.